Wale Wakristo wanaowashangilia Waisraeli, Waisraeli wanavyoonea watu, wanaua watu, wanadhulumu, Wakristo wanashangilia, wanasema ni taifa teule, na wao wenyewe wanajiingiza, wanasema na wao ni Waisraeli kiroho. Sasa kwa taarifa yenu, Waisraeli wamelaniwa na Mungu. Ukisoma Yoshua 7:12 inasema Waisraeli wamelaniwa na Mungu. Wewe ukijiita Mwisraeli umelaniwa na Mungu. Na mtu akilaniwa na Mungu, ukimfuata na wewe unalaniwa, na wewe unaenda motoni, kwa sababu shetani alivyolaniwa na Mungu kwenye Biblia. Wewe ukimwacha kufuata mafundisho ya Mungu, ukifuata mafundisho ya shetani, wewe umelaniwa na Mungu. Na vile vile Waisraeli wamelaniwa na Mungu, ukiacha mafundisho ya Mungu, anasema usiue kwenye sheria 10, wewe unafuata Israeli ambao wamelaniwa na Mungu, unasema mimi pia ni Mwisraeli, Waisraeli wameruhusiwa kuua. Yaani unashadadi ya Israeli kufanya dhambi, na wewe pia umelaniwa na Mungu. 7:12 Yoshua. Sasa hebu msikilizeni mchungaji wenu wa IPM. Maana si kila siku tukiongea oh taifa teule, IPM hapo, msikilizeni huyo.
Israeli bwana wanalalamika kwamba Irani imepiga bomu hospitali, wakati wao wameua watoto mchana kweupe. Gaza imechakaa mavumbi. Muda huo huo ukienda Israeli, Wakristo wanatemewa mate na Wayahudi. Ziko klipu kibao mtandaoni huko. Yaani Waisraeli wakiwaona Wakristo ndani ya Israeli wanafanyaje? Wanawatema mate tu. Hawamwamini Yesu wale. Wale ni Wayahudi. Lazima ujue kutofautisha kati ya Wayahudi na Wakristo. Ni vitu hivi viwili tofauti. Hasa kwa mtu mtumwa wa dini hawezi kuelewa atakayebariki Israeli amebarikiwa. No, mimi siwezi kumbariki mtu, siwezi kuungana na mtu anayeua watu. Ni Waislamu sawa wanaouawa, lakini ni watu, ni binadamu, na siwatetei kwa maslahi yoyote, ni binadamu. Na hii imekuwa miaka mingi sana, nchi za Kiarabu zikiuawa, wakizipiga mabomu, wakitesa watu kwa kuwapa majina mabaya ya ugaidi, kitu ambacho ni uongo. Ni maneno magumu haya. Wameumizwa miaka mingi, wanaamua kujitetea. Hivi wewe baba, wauawe watoto wako wote, mama yako, baba yako, afu wewe peke yako ubakishe duniani, utafanya nini kama sio kuvaa bomu? Kwa ni kujitetea kule. Wameuawa miaka mingi. Na kufundisha nini hapa? Acha kuwa ndani ya boksi la dini, simamia haki, itakusaidia katika maisha.
Amen.
Wewe kama ni muuaji, ni muuaji tu, tubu. Sio uue kwa kisingizio kwamba ni Israeli, eti mimi ni kusapoti kwa sababu tu ni ndo Ukristo umetokea huko, hata kama unaua watu. Na ukisema hivyo anakuambia huyu ana chembechembe za Kiislamu. Sio dhambi kuwa na chembechembe za Kiislamu kwa mtazamo wako,